Katika mkoa huu tumepata mtoa huduma ambaye anaitwa Taifa Gas na atasambaza mitungi 13,020 katika wilaya 4 za mkoa huu wa Njombe. Na tunaamini kwamba kila wilaya itapata mitungi 3,255. Utaratibu wa utoaji wa mitungi hii ni kwamba mitungi hii itauzwa kwa bei ya punguzo la 50%, kwa maana kwamba mtungi mmoja katika mkoa huu wa Njombe unauzwa shilingi 39,000, lakini wananchi watachangia 50% ambayo ni 19,500, na 19,500 italipwa na serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo shukrani nyingi zimwendee Mheshimiwa Rais kwa maana ya kusikia kilio cha wananchi cha gharama za upatikanaji wa nishati safi. Kwa maana hiyo 50% atachangia mwananchi, 50% itachangia serikali. Lakini pia ni waombe wananchi wale wote ambao watafikiwa kwenye maeneo yao kwa ajili ya kupata mitungi hii waandae kitambulisho cha NIDA ambacho sisi kama wakala tunakitumia kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao watapata mitungi hii waweze kufikiwa siku za mbeleni ili kujua kama bado wanaendelea kutumia nishati safi. Lengo la serikali kusambaza mitungi hii ni kuhakikisha wananchi wanaendelea kutumia nishati hii safi. Sasa tutajuaje? Ni kwa ajili ya kuchukua taarifa za stahiki za wananchi, maeneo walipo, namba zao za simu, ili tuweze kufuatilia kama serikali tujue wananchi wangapi wamehama katika matumizi ya nishati ambazo si salama na kuhamia kwenye nishati ambazo ni safi. Tunatambua kwamba mitungi 13,020 kwa mkoa wa Njombe ni michache kulinganisha na idadi ya kaya iliyopo, lakini miradi hii ya serikali tunatekeleza kwa awamu, na katika awamu hii tutasambaza mitungi ipatayo 452,455 nchi nzima. Kwa maana hiyo kila wilaya tutahakikisha kwamba inapata mitungi 3,255.
Kwa hiyo nadhani jambo zuri ambalo litasaidia sasa wananchi kuwa na mwitikio mkubwa wa kununua hii mitungi ambayo pia itasaidia kwenye swala la uchafuzi wa mazingira. Wananchi watakuwa sasa wachache, watakuwa wanaacha kutumia kuni. Lakini pia mimi nadhani swala pia linabidi liwe endelevu. Kutumia gesi ni bei nafuu zaidi kuliko kutumia kuni. Kwa hiyo wananchi pia inabidi waelimishwe. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni jambo zuri, na sisi kama mkoa tutatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa kushirikiana na REA na wananchi wanakuwa na uelewa wa kutosha.